Mchakato wa Tanzania Tour Guides Award kama tulivyoambiwa, hii ni mara ya pili. Mwaka jana ilifanyika Arusha, tukapata tour guide bora kwa mwaka mzima wakiwa mabalozi kwa mwaka huo. Mwaka huu tukajiongeza kidogo, maanake hichi kitu ni bado ni kipya na tunazidi kukibuni na kukiimarisha kila mwaka tunavyozidi kwenda, na tutategemea sana maoni yenu jinsi gani ya kuweza kuboresha zoezi hili. Labda niweze kuwatambua watu ambao wamefanikisha hili zoezi. Tuna bodi ya Tanzania Tour Guides Award. Katika bodi hiyo imeundwa na watu tofauti tofauti. Tuna mwenyekiti wetu anaitwa Mr. Vedasto Izoba, yeye ni mwalimu wa utalii kutoka Profession Tour Guides School pale Arusha. Bahati mbaya leo hatupo naye hapa, ana udhuru. Kuna Bwana Moses Njole, mimi hapa, ambaye ni secretary to the board, alafu pia ndo chief judge. Tuna Mr. Shelutete kutoka TANAPA akiwa kama member. Tuna Mr. Paul Fisou kutoka Ngorongoro Conservation Area. Tuna Elrehema Maturo kutoka TTB. Tuna Miss Beatrice Kesi kwa TANAPA. Tuna Mr. Arnold Makinda na pia Mheshimiwa Nyalandu naye ni mojawapo ya board members. Tuna judges watano ambao walishiriki mchakato mzima. Chief Judge nilikuwa mimi Mr. Moses Njole, tulikuwa na Mr. Izoba, tulikuwa na Mr. Amos Lufumbilo, Mr. Franklin Alexander na Dr. Nzela. Kama wapo naomba wasimame tuweze kuwatambua. Tafadhali. Ya hao ndo walikuwa majaji wetu ambao tulishikiana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hili zoezi. Kuna management team ambayo inaongozwa na Bwana Sadok Mgeta akiwa kama ni chairman wa hiyo management team, alafu pia ni founder wa hii Tanzania Tour Guides Award. Tuna Ali Mtemvu kama secretary, tuna Nixon Masawe, yeye ni co-founder na pia ni member. Tuna Alex John, yeye ni operation manager, ni member. Tuna Delan Rossi kama ni event coordinator, ni member. Pia tuna Hope Tumaini Soyale. Kina mama wanaweza. Guess who the winner? Namba moja ni Glory Tobias. Tunasikitika kwamba hayupo, lakini kwa niaba yake tunasema mama anaweza. Kuna mdada hapa mtanashati kwenye utalii, Paulina, naomba mchukulie kwa niaba.
Naitwa Paulina Mkama, ni askari katika hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara, kwa hiyo nafanya kazi na hifadhi za taifa Tanzania. Matukio maporini mengi, lakini tukio ambalo sitolisahau ni ambalo tulikuwa research na mgeni. Ilikuwa tunafanya research, ni mgeni wa kike kutoka Ufilipino, I mean, Portuguese, ambaye alikuwa anafanya research ya nyani. So tukiwa tunafanya kazi zetu za kawaida, ikatokea tumekimbizwa na tembo, which was very very dangerous. Kwa kawaida wanyama tunawasoma mnapokuwa mnafanya, tunapewa mafunzo na hifadhi za taifa kwa ajili ya jinsi gani kufanya hizi kama ni walking au kutembea na wageni, ila sometimes inatokea kwa sababu mnyama pia ana tabia zake na moods kama ambavyo sisi tunazo. Sasa bahati mbaya ile group ilikuwa na watoto ambao ni wadogo sana, na sisi tulikuwa kwenye research kama kawaida. So far ndo ikawa imetokea tumekimbizwa na tembo ambayo kwa kweli it was hard kwa sababu it was very close by the time we noticed kwamba tembo yuko karibu, yani tayari alisha charge kwa sababu hakuwa anapiga kelele ama nini. So I just had to kumwambia mgeni tu akimbie, nibaki nyuma kidogo kwa sababu nilikuwa na silaha na tunapewa mafunzo ya silaha jinsi ya kuweza kumwokoa mgeni.
Kwa nikawa najitahidi tu kutafuta njia, kwa sababu sitaki kumuua mnyama pia. Kwa nikawa najaribu kutafuta njia tu ya kuavoid ili mnyama asife, lakini yet sisi tuweze kusurvive. Bahati mbaya mgeni akawa alidondoka, yani hapo ndo palipokuwa pagumu. Unajua mgeni akidondoka wakati mnakimbia na kuna hatari, hilo ni tatizo. Kwa hiyo kile kitendo ambacho niliweza kugeuka kurudi kumrudia mgeni wakati akiwa karibu sana, that one I thank God kila siku, lakini pia I thank TANAPA kwa mafunzo ambayo wamenipa ya kuweza kuhandle ile silaha. Niliweza kumrudia mgeni as fast as I could, nikamnyanyua and I went on fighting with the tembo bila kutaka kumuumiza sasa, kwa sababu bila hivyo mambo hayaendi. I had to find maeneo ambayo hayawezi kumletea maumivu baadaye, yani kwamba yatamfanya aweze kushindwa kusurvive. So ikabidi nipige kwenye masikio. Kwa hiyo alivyopata ile reaction kwamba kuna risasi zimepita, akapiga kelele. Wakati mimi nimemnyanyua mgeni, nilistuck kwenye kichaka. Kuna miti tunaita wait a bit, yani subiri kidogo kwa Kiswahili. Kwa hiyo ilinishika, so sikuweza kumove, yani nikabaki face to face na tembo. That thing is huge. Kwa hiyo kukiona mbele yako, it's scary, yani it's scary. Unaweza ukatoka hapo ukasema I will never work again. Lakini those are just part of challenges ambazo watu wengi wanakutana nazo pia. Ila it's so good tukiwa na rangers ambao wako trained. So I thank TANAPA kila siku kwa sababu bila mimi kuwa trained kiasi kile nisingeweza kupona au yule mgeni kupona. Na I thank them again kwa sababu baada ya hiyo walinipeleka shule. So far nimetoka shule na nilipelekwa na TANAPA kwa kama kuni motivate kwa what I did kwa huyo mgeni.